Kila mmoja mtoto yuko pale, hana mikono, viganja vyote hakuna, na umuone kama ni mtoto wako unayomwangalia pale. Kwa hiyo ninaomba kama ulifanya moyo wako kuwa mgumu, toa chochote ulichokuwa nacho. Kutoa ni baraka, alafu ukimtolea mtu ambaye atakurudishia, huo ndio mchango, sio mtolea mtu aliyekuwa na uwezo. Mtoto yuko pale na ameletwa hapa na mama yake, ameandika na bango lake, ninaomba tutoe kama sadaka. Karibuni sana sana. Tunapenda shule na tunaomba pia uendelee kusoma vizuri. Umesikia baba? Na uzidi kumwambia Mungu tu, hata kama ni mdogo, lakini unajua unachokifanya. Mwambie tu Mungu kwamba nilinde niweze kusoma masomo yangu vizuri, na wewe ndio utunze maisha yangu pamoja na wazazi na ndugu wote wanaokusaidia wakati wote. Leo hii baada ya kuona bango lako lile, unaona umati wote wa watu hapa, tena umenyamaza kimya kwa sababu ya heshima ambayo imetendeka mbele ya Mungu. Ukimya huu hata ukufanana na pale nilipokuwa nahutubia. Maana nilipokuwa nahutubia mwingine anasikiliza simu, mwingine anakwenda huku, mwingine anamwangalia mwenzake, mwingine anakula ndazi, lakini hapa tumetulia wote, maana yake utulivu wa Mungu kwa hapo. Mama, endeleeni kumjalia mtoto huyu, endeleeni kumsaidia wakati wote. Lakini pia napenda kushukuru sana katibu tawala. Asante sana kwa kuchukua jukumu la kumsaidia kijana. Asante sana kwa mama, kama walivyochukua mawasiliano yako yote, na serikali itakusaidia. Na tunashukuru kwamba umekuja kwenye mkutano huu wa chama, ndio tunatimiza miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinaendeleza sana sera ya huruma na kuwaonea watu wengine huruma, ili kila mmoja ajisikie kabisa kwamba si mnyonge mbele yake. Kwa watu hawa leo na umati huu umetoa kichache ambacho kitakusaidia wakati serikali inaendelea kukusaidia shilingi 440,000. Mahali atakapokwenda kuanzia kwa vijana wetu. Lakini pia tunashukuru sana viongozi wetu, na sisi tunaomba pia mawasiliano hayo tutayapata, ili na sisi ikiwa tuko nyumbani tukipata chochote na sisi tume, itakuwa ni siri yetu kimya kimya tu kwamba mama, haya kijana wetu anaendeleaje huko. Lakini sehemu kubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu mmechukua jukumu, na Mungu aendelee kuwabariki. Mnapokwenda kupunguza, Mungu akawaongezee. Mungu hapungukiwi hata siku moja. Anataka ulipoumia na yeye ndiye akutibu, sio unapoona umetoa sehemu ambayo ilikuwa mara nyingine haifai. Mungu awasaidieni sana sana. Kwa dada, basi tukabidhi fedha kwa msaada. Mwenezi. Basi naomba tujipongeze kwa mazito matatu jamani, moja, mbili, tatu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.